Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Kimenuka, kimenuka, kimenuka upande wa Msimbazi Sport Club, Simba Sport Club, mnyama Simba Sport Club, bingwa wa Tanzania mara tatu mfululizo, bingwa mara tatu mfululizo, bingwa wa kihistoria ambaye kombe hili wakipewa sasa hivi utakuwa ni kombe lao, mali yao, wala si ya wadaiwe tena. Simba Sport Club mnyama. Okay. Imetokea kwamba Mo Dewji amefurahi sana kwa yeye alivyoingia kwenye udhamini wa Simba Sport Club na Simba kufika robo fainali akiwa na mafanikio makubwa, vile vile Simba ikichukua mara tatu mfululizo ubingwa. Mo Dewji amefurahi, meno meupe, meno meupe, kila kitu anacheka. Mo Dewji ni mkurugenzi wa kampuni la Muhammad Enterprise, yani vyote vyote hivyo yeye anasimamia, yeye ndo mwenye pesa hizo, yeye ndo mkurugenzi wa kampuni hilo, yani maana yake kwamba ndo pesa zake. Watu wote unawaona kwenye kampuni la Mo, ujue wote wameajiriwa na yeye na wote wanamwangalia yeye, au meneja sio meneja, ni hivyo. Sasa katika siku ya leo tunacheka sana pale ambapo tunamwangalia Mo Dewji kwamba anahitaji Simba iwe matawi ya juu, kwamba Simba iwe matawi ya juu, huku mwaka huu akitaka kuipeleka sehemu nzuri, yani kwamba lazima wamsajili mchezaji anayeitwa Khama billiet, mchezaji huyu ambaye anatoka kwenye klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Khama billiet ni mwenyeji wa nchi ya Zimbabwe. Tabu nyingi tukiwa tunaongea hivyo, watu wengi wa Yanga wanachukia, lakini ukweli ni huo, penye pesa pakosi vitina, lakini pesa ndiyo kila kitu bwana. Hata ukatae usikatae, lakini mwenye pesa huwezi kupambana naye. Kawa kwa habari hiyo, naweza kusema ukweli kwamba Mo Dewji anakuja kuisajili Yanga, kumsajili Khama billiet kulingana na ripoti ya kocha Van der Broek ili waweze kumwongeza kiungo mshambuliaji ambaye ni namba 10 ambaye pale sasa hivi kwa sasa hivi anacheza Chama. Khama billiet ni mchezaji anayeweza kufanya mambo, lakini sio hivyo. Khama billiet ni mchezaji ambaye anaweza kucontrol mpira na kupiga chenga hata watu wanne na kuwapiga vidali na chenga, afu watu wakacheka kama Ronaldinho. Kama vile vile Khama billiet, mimi kwa ushuhuda wangu nilivyomshuhudia, anaweza kupiga danadana huko akiwa na adui. Kwa Khama billiet ana uwezo wa kuisaidia Simba Sport Club. Maneno hayo ya Haji Manara kwa kujitapa na kujikonga kwamba yeye ndiye bingwa wa kihistoria. Kuna timu itakayomsumbua hapa Tanzania zaidi ya yeye kufikiria klabu bingwa Afrika. Ndivyo maana wanakimbilia kwenye klabu bingwa Afrika. Yanga na Simba ni timu ambazo zinakinzana kwa maneno, lakini utani wao ni mtani mzuri wa kutengeneza pesa. Lakini Khama billiet ko uwepo wa kuja Simba ni mkubwa, maana pesa inavunjwa ili iweze kuletwa hapa Simba Sport Club. Wanasema timu inayoingiza hela sasa hivi kwa Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sport Club. Mpaka sasa hivi wamepewa milioni 100 na Sport Pesa, Sport Pesa milioni 100 wamewapa Simba, sababu hiyo timu ni timu inayodhaminiwa na Sport Pesa. Afu bila kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo wamepewa milioni 100 kama pongezi. Bado za TFF milioni 80, jumla 180. Umeona hiyo? Alafu kuna kitu kingine vile, wakichukua FA labda watapewa milioni 50 za Azam, milioni 200 zitaingia kwenye akaunti ya Simba na vikombe viwili pale, na sifa nyingi zitapigiwa makofi kidedea kidedea kila siku. Sisi ni wanahabari, lazima tuongee kimchezo mchezo, si unajuaga michezo kama udaku udako vile. Sasa katika staili hii bwana, katika nyie mnaonisikiliza sasa hivi kwamba Mo Dewji ameamua kuvunja benki ili kumleta Khama billiet hata hiyo bilioni 1 na point ngapi, na amesema ameamua kumleta, maana yake anataka kuchukua ubingwa huo na utamani katika msimu huu wanaidhamini Simba. Maneno mengi hatuna, usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mito FABIDIGO wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.